Wakadhalika almalahidatu min alqailina biwahdati alwujud au inna Allah halun fi khalqihi au muttahidun bihim wa annahu la farqa baina ar-rabb wal-'abd. Na hili ni pote katika mapote ya ghulatu sufia. Ghulatu sufia wako wanaoitakidi wahdatul wujud, wasema kila kitu nani? Ni Allah. Na hii ndio waliofikia daraja hii kina Ibn Arabi na wengineo katika Ibn Sab'in na kadhaa katika hawa malahidatu sufia ambao wajulikana. Na maal asaf vitabu vyao ambavyo wazungumza maneno kama mpaka leo viko vyachapishwa kama Alfusus na vinginevyo. Yani wao wasema kila unachokiona ni Allah. Kwa hata ukaabudu sanamu wewe muabudu nani? Muabudu Allah. Kwa usiingilie waja. Na hii ndiyo itikadi ambayo mkitizama vizuri huenda kuifuata nani? Al-Jufri. Al-Jufri utamwona yasema yeye hachukii mtu yoyote, sababu wao ni viumbe wa Allah. Sio muelewa zungumza nini? Yani wao ni kama wamefanya jambo la ghulu pia katika jambo la qadar, kusema kuwa haiwezekani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria yule abudu sanamu isipokuwa ile jambo aliridhia. Sio muelewa. Haya Sheikh ulislam rahimahullah ameyazungumza kwa kirefu katika kitabu chake Al-Ubudiyya rahimahullah. Al-Ubudiyya amewazungumza hawa watu wa wahdatul wujud na watu wa ittihad. Hawa na kitabu cha Al-Ubudiyya amekisherehesha Sheikh Al-Fawzan, sharh yake mzuri sana, ta'liq طيب جدا, chapatikana humu mtu. Hiki pia kitabu waweza kusoma. Pale amewazungumza hawa masufi hao wenye kufanya ghulu kama hii. Na watu wa hulul au ittihad wao waitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo ndani ya baadhi ya waja wake, yani waja fulani yuko ndani ya waja wake, sio fahamu eh? Amechanganyikana na waja wake, kama vile itikadi ya manasara kuwa Allah laqad kafara inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Shona. Lakini wale ina afadhali kwa sababu wana maitakidi mtu mmoja, hawa wana watu wengi wamewashinda manasara katika itikadi zao chafu. Hizi ni itikadi ambazo usishtuke ukasema da mtu ana akili mpaka yafikia. Walikuwa wakisema kina Ibn Arabi wakiangalia mbwa yuwabweka asema subhanallah, yani pia yule mbwa anayebweka nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyad billah. Hadha kufr, kufr shani' jiddan. Na ndio maana mpaka alivyokuwa yuwataka kuuawa akisema al-ma'budu tahta qadamai, yule mnayemwabudu mimi yuko chini ya nyayo zangu hapa. Sasa huyu alipouawa, kuna masufi leo wamtetea, mpaka nasikia kuna jamaa wametengeneza film ya Al-Hallaj na kina nani kitu kama hiyo, ambao wanaitakidi hizi itikadi hizi chafu, lakini wawatoa kama mawalii. Na hawa watu ajabu sana, waweza kuona wakijidhihirisha mbele ya watu utafikiri kweli huyu ajifanya sura yake isikitisha, akizungumza aweza kuwa azungumza maneno laini na nini, lakini watu waovu hakuna kama hao. Na mara nyingi subhanallah shaitan amewapamba watu wa bid'a. Kama kwa mfano, napeni mfano Maghamisi, mshamsikia Maghamisi huyu akizungumza jifanya laini, mara laini sana na maneno na laini sana. Mimi nashangaa, ilikuwa sijawahi kusikia. Kuna clip moja nimesikia karibuni, ni yake ya kitambo, lakini aulizwa kuhusu hukumu ya mtu anayemsingizia Aisha uchafu, hukumu yake ni nini? Hata ankasirika kwa nini anaulizwa kwenye TV tena, lastu qadiyan hatta ahkuma ala an-nas. Yani huyu mashaallah yamfikia daraja ya wara mpaka anayemtukana Aisha na kumtupia matusi machafu kama haya asema si mimi kazi yangu kuhukumu hilo jambo. Yani mpaka wewe uwe kadhi ndio hukumu kuwa anayemtukana Aisha radhiallahu anha amekufuru kwa ule uchafu, wakati wasoma suratul Nur na yeye ndio asifiwa na mahizbi hawa. Kwa ushamwona tafsiri Quran, haya tafsiri suratul Nur bas, inna alladhina ja'u bil ifki usbatun fassir takallam al'an. Ya akhi aghbiya, wallahi lau kama mpigwa simu akatukaniwa mamake mzazi pale ungesikia. Kama mtu yoyote mwingine hawezi kukubali, angemtetea mamake mzazi.
Lakini atukanwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mama wa waumini wote. Asema mimi siwezi kuhukumu watu, si ndio? Yeye hili swala lilizo baada ya siku zile kusema kuwa mashia ndugu zetu, unaona, na Ismailia na nani. Sasa jamaa alikuwa yomchocha, wewe acha machezo, jamaa mchocha, amuuliza wasemaje kuhusu wale wanaomtusi Aisha radhiallahu anha. Akakasirika kuwa akisema neno pale itakuwa lagonga yale aliyozungumza kule nyuma. Hawa mahizbi mnaoona, mahizbi hao hawaweza kuuza mama zao, hawaweza kuwauza mama zao na baba zao kwa ajili ya maslaha ya kidunia. Si mfano huyu sasa, si mama yako Aisha radhiallahu anha, huwezi kumtetea. Man dhabba an irdhi akhihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza hii kwa mtu wa kawaida tu, kumtetea irdhi ya ndugu yako. Hii ni irdhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaingiliwa. Si mtu wa kawaida, ni mtume wa Allah. Alafu ni irdhi ya Aisha mama yako ambaye ni zaidi ya mama yako mzazi. Lakini ndivyo walivyo, wallahu almusta'an. Huku kupenda kujipendekeza pendekeza kwa watu, kutawatia watu mahali pabaya huku, wallahi alazim, mambo ya ajabu sana. Alafu subhanallah, wana hawa hawa akija akizungumza masalafi, la ilaha illa Allah, utasema si yeye. Ule ukali anaopata na ujasiri, utakula mbao wewe. Wacha kujifanya fanya nini wewe? Yaani masalafi ndio jifanya Asad. Ukienda kwa mashia makhurafi laini, wewe vipi wewe? Ndio na haya kama wa masufi kule Tanzania sasa hivi vita viendelea baina yao kuhusu mashia wawe na wao sio nao baina yao. Kuna mmoja jazakallahu khairan fi hadha, awarudi wenzake na wale wamtetea, watetea mashia. Sinawaambia hawa makhurafi wengine waweza kuwauza mama zao na baba zao na dada zao, waweza kuwauza kwa sababu maslahi ya dunia. Tena wafanye na nadwa na nini, na ile nadwa kumbe mpo shilingi 20,000 ya Tanzania. Unajua 20,000 ya Tanzania hata ifike 1000 ya Kenya. Jamaa enda kumuuza mamake kwa shilingi 1000, wewe una salama hapo? Makhurafi wale waliokaa kuwatetea mashia wamuuza mama yao Aisha radhiallahu anha kwa shilingi 1000 ya Kenya. Jamaa, mama uzwe 1000 bwana, unaona kuna salama? Kisha wakaa pale na nini, alafu yule mwenzao maskini wakamkandika kweli kweli, lakini anasimama katika haki katika hili, kwenye hili kikweli anasimama katika haki. Wallahu musta'an. Qala وكذلك الملاحدة من القائلين بوحدة الوجود أو أن الله حال في خلقه أو متحد به وأنه لا فرق بين الرب والعبد. Hawa itikadi yao ni kuwa hakuna tofauti baina mja na muumba, wote ni kitu kimoja. وعندهم أن هذا غاية التحقيق والولاية لله. Ukitaka kuwa wali wa Allah lazima uitakidi hivyo kuwa kila kitu ni Allah, hakuna tofauti baina Allah na viumbe wake. وهو في الحقيقة غاية الإلحاد والتعطيل والعداوة لله. Hakika wa mambo huu ni upeo wa kupinda na kumkanusha Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala na uadui dhidi ya Allah. Falaysa kullu man idda'a alwilayata wa tadhahara biha yu'addu waliyan lillah, si kila anayejidhihirisha wali basi uambe huu ni wali wa Allah. Fa awliya'uhu humul mu'minuna almuttaqun almuhafidhuna 'ala alfara'id walwajibat, mawali wa Allah ni waumini wacha Mungu wanaodumu na kuhifadhi faradhi zao ambazo wamefaradhishiwa na Allah. Walmujanibuna lilkabair walmuharramat, na wanaojiepusha na madhambi makubwa na mambo ya haramu. Waman tadhahara bilwilayati wadda'aha wa huwa la yuaddi alfara'id ولا يجتنب المحارم بل قد يأتي بما يناقض ذلك أو يزعم سقوط التكاليف عنه أو نحو ذلك من مسالك أهل الانحلال وطرائق أهل الزيغ والضلال فهو في الحقيقة ولي للشيطان. Wako katika masufi wale ghulat wasema hufika daraja ya wali ikawa yeye sasa hafanyi tena ibada, hafanyi tena ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya ibada mpaka kufa kwake alayhi salatu wassalam, mbora wa viumbe. Hao wasema wamfika daraja sasa hahitaji tena, yuko kwa lugha ya kisasa ili uelewe, yuko above the law, juu ya sheria ya Allah. Kwa ndio ukaona katika zile karamato wanazozitaja za baadhi yao, Kuwa yuwafanya uchafu fulani, haswali, unaona, haogi janaba ama afanye kitu chochote, alafu huyu aitwa nani? Ni wali. Kama kwa mfano wao waitakidi kuwa Ahmad al-Badawi ni wali wa Allah, yuko Misri kule kaburi lake, na wazuru watu wengi sana, maelfu na maelfu ya watu waenda kumzuru na kumuomba pasi na Allah. Huyu bwana katika tarehe yake hajawahi kuingia msikitini isipokuwa mara moja. Wao wenyewe wasema hivyo, katika karamati zake ameingia mara moja msikitini. Lini hiyo? Wasema ilikuwa siku ya Ijumaa, akashikwa na tumbo la kuendesha, akaenda chooni pale msikitini akajisaidia, kisha akatoka. Watu wamuona huyo yatoka, hakuswali pia. Huyu wali mkubwa aitwa Ahmad al-Badawi, yuko kule Misri, kaburi lake waja watu kutoka nchi mbalimbali kuzuru, waja pale wafanya ziara, waomba, wafanya nini pale pale Misri. Wangapi ambao muitakidi kuwa ni wali? Na hii ndio hali yake. Huyu ni wali wa shetani, si wali wa Allah. Na wao wana itikadi za ajabu ajabu, mpaka wenda wazimu pia waitakidi ni mawali, kwa sababu wasema mwenda wazimu haandikiwi dhambi. Na hili pia Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala akalizungumza hili. Itategemea mwanzo ule uenda wazimu ulikujaje. Hebu ngoja nikwambie, mtu apiga gati we usiku alali mpaka akashikwa na wazimu ndio ageuka wali sasa. Hebu jamaa, mnyi mna akili nyinyi, akili zenu salama. Basi kwa wali hapa kwetu msaali sana, piga mogoka tu wiki tu, wiki tu kula mogoka wewe utakuwa wali wewe. Wallahi utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo akili yako ambayo ni amana Allah amekupa ukaichezea mpaka ukawa mwenda wazimu, kuna hisabu mbele ya Allah. Kama sema Sheikh Islam, atahesabiwa mpaka pale alipokuwa mwenda wazimu, pale atahesabiwa mbele ya Allah. Hiyo baada ya kuwa mwenda wazimu, hiyo achana nayo. Lakini alikuwaje? Si alichezea akili yake ambayo ni amana Allah amempa. Sasa sikia yule bwana wali ankula marungi mpaka akashikwa na wazimu. Wali wa vipi sasa? Walaysa min ahli wilayati Allah fi shay'in, yani mtu uhakika wake ni wali wa shetani, wala si katika mawali wa Allah kabisa, hana uhusiano kabisa na hilo. Fa ahlu wilayati Allah hum man salahat a'maluhum bi ta'atihi wazdanat awqatuhum biibadatihi, wale mawali wa Allah ni wale ambao amali zao zimetengenea kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na nyakati zao wakaziamirisha katika kumwabudu Allah. Inna waliya Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla man yatawalla salihin, hakika msimamizi wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeteremsha kitabu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwasimamia watu wema as-salihin, alladhina zakka Allahu qulubahum bil imani was-salahi wal-istiqama, wale ambao Allah amezitakasa nyoyo zao kwa iman na kutengenea katika matendo yao na kusimama katika usawa. Wa min adhimi duaihim Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha, kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hii dua. Naktafi bihadha wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.